Ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imewahukumu kifungo cha miaka 3 jela na faini ya shilingi milioni 5 mawaziri wawili wa serikali ya awamu ya tatu, Daniel Yona aliyekuwa waziri wa nishati na madini na Basil Mramba aliyekuwa waziri wa fedha, huku aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Fedha Gray Mgonja akiachiwa huru. Ismail Hamza alishuhudia mahakamani na ametuandalia taarifa kamili.
Mapema kabla ya kusomwa kwa hukumu iliyoahirishwa mara mbili inahusiana na kesi ya matumizi mabaya ya madaraka na kuchangia hasara kwa serikali ya shilingi bilioni 11.7 iliyodumu kwa kipindi cha miaka 7 katika mahakama ya Kisutu. Wakati wa kwenda kujua hatima ya viongozi hawa wa serikali ya awamu ya tatu ukawadia, na hivyo taratibu wakaanza kujongea kwenye chumba cha mahakama ili kujua hatima yao. Kesi hii iliyokuwa chini ya jopo la mahakimu watatu inafikia ukomo wake baada ya kutolewa kwa hukumu inayowatia hatiani Mramba na Yona, na imejiegemeza kwenye maamuzi ya wengi kama ambavyo hakimu Sam Rumanyika alivyosoma hukumu hiyo. Punde baada ya kukamilika kwa taratibu zote za kimahakama, ndipo viongozi hao wa serikali ya awamu ya tatu wanaanza safari kuelekea kutimiza kifungo chao, lakini wakili wa utetezi Peter Swai anajongea kwa wanahabari.
Hili shauri limesikilizwa na mahakimu watatu, na kwa mujibu wa sheria aidha watakubali wote watatu na maamuzi yao au mojawapo atakataa. Kwa hiyo iwapo mmoja atakataa, wawili wakikubaliana, basi ile ya wawili ndio itakuwa hukumu ya mahakama. Hili ni jambo la kisheria, na kama tunaamini kwamba uamuzi uliotolewa hauendani na sheria, tutakata rufaa, tutakwenda kwenye mahakama ya juu, itatafsiri sheria upya, tutapata majibu.
Kesi hii ya matumizi mabaya ya madaraka na ubadhirifu imekuwa chini ya jopo la mahakimu watatu ambao ni Sam Rumanyika, Sauli Kilemela na Jaji John Utamwa. Imefikia tamati baada ya kusikilizwa kwa kipindi cha miaka 7. Ndani ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hali imekuwa ni ya makundi makundi baada ya hukumu ya kesi iliyokuwa inawakabili waliokuwa mawaziri wawili wa serikali ya awamu ya tatu, Daniel Yona, Basil Mramba na katibu mkuu Gray Mgonja kutoka na kuwatia hatiani mawaziri wawili na kumwacha huru Gray Mgonja. Ismail Hamza, Azam TV, Dar es Salaam.